Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, sasa hawa mastaa wanakuwa wanatuchanganya unajua.
Ndugu yangu, tukaja tuonekane ni wambea kwa sababu Watu wa si watu wa taarifa, sisi ni watu ambao ni magentleman kabisa, ni washikaji ambao tuko smart.
Wakati sisi ni watu wa taarifa.
Alafu leo tunakuja tunakuwa vigeugeu, tunapelekwa pelekwa huku kama bendera kifuata upepo. Upepo kihamia huko sisi tunaenda.
Sasa tutakuja tuache kuongelea wapenzi ya watu.
Sure. Kwa sababu haya mambo ya kuwa kwamba lakini utaachaje ndugu yangu, utaachaje mwanangu, utaachaje kuongelea mastaa wetu hawa?
Tuache.
Kwa sababu ndo taarifa ndo zilizopo zinasambaa sana mitandaoni. Unajua wanatuchanganya, ila kiukweli leo kuna inatokea hivi, mara sikia Rayvanny hayupo na Fahyvanny, alafu kesho unamwona wapo wote tena, unachanganyikiwa, mbona wamejani follow, alafu tena semi waambia wanatugeza kwamba wameachana, alafu tena huko unaibika wewe ndugu yangu, leta taarifa.
Unaibika ulileta taarifa. Sasa BenPol bwana na ANERLISA.
Bonge la story.
Akabadilisha dini. BenPol wakanifoliana na nani? Na ANERLISA.
Na ANERLISA. Wakina
ANERLISA akafuta picha zote.
Juma alikuwa anakuambia hivi mpaka picha ambazo aliwahi kulike zote zimefutwa.
Yaani picha ambazo ziko kwa ANERLISA.
Ben Paul.
Alafu BenPol alishawahi kulike, kushare, kucomment.
Zikafutwa zote.
Yaani hata kucomment tu.
Watu tukaamini kwamba hisia mambo ni mazito sana.
Akafuta. ANERLISA akaona mambo yake. ANERLISA akamwambia BenPol, naomba uheshimu wanawake. Kwa sababu BenPol alionekana anaongea na wanawake sijui mambo gani gani.
Na wanawake.
Wakamletea taarifa kwamba bwana, mbona BenPol anaongea vitu vya kipuzi?
Anafanya hiki na hiki. Na tumuelewi sisi.
Tumuelewi. ANERLISA akasema wanawake, naomba BenPol uheshimu. Mgogoro ulikuwepo.
Bonge la ujumbe.
Na akasema kwamba ANERLISA akathibitisha kabisa kwamba yeye na BenPol hawapo sawa.
Hatupo sawa.
Sasa baada ya BenPol na ANERLISA kutokuwa sawa, na ANERLISA akathibitisha hilo, mwanamke kabisa ambaye mwanamke hana skendo, hana makiki, hana nini, ni mwanamke mstaarabu.
Maana kuna mgogoro. Siku zikaenda, siku zikaenda.
Tukawa tumepitisha kwa sababu ANERLISA akasema sisi ni nani tupinge?
Alafu kwani tupinge? Kama mhusika akasema hivyo kwamba mimi na BenPol hatumwanaga, sio mtu wa kiki, sio mtu wa kuonyesha labda show off mtandaoni, yani mtu anafanya vitu vyake.
Na mhusika hanaga kiki.
Sasa siku zikaenda zimeenda, hapo tukaona kabadilisha jina.
Kabadilisha dini, sio jina.
Kabadilisha dini na jina.
Dini na jina.
Akawa na jina la Kiislamu.
Akiitwa bini, Sio, Beka ni kifupi.
Si Beka sina.
Lakini alikuwa anaitwa BenPol alikuwa anaitwa Behnam.
Behnam. Beka.
Unaona hilo jina hilo?
Jina la Kiislamu.
Beka, Behnam.
Lakini kifupi inaweza kawa kabadili kweli dini.
Kabadili dini, au sio?
Ya, kabadili dini.
Lakini sasa swala zima la ndoa yake ambayo alifunga kanisani na mke wake bado ni Mkristo.
Ilikuwa kaifunga.
Ile tupeleka vipi hii?
Inaenda wapi?
Alafu leo kile kigezo cha yeye kubadilisha dini tukasema kwamba huenda ndo ikawa ndo bye bye na mke wake ANERLISA.
Juma Lokole akasema,
Lakini leo wanaonekana wapo pamoja.
Na Juma Lokole tuambie kwamba hivi BenPol kabadili dini, ana mtoto wa Kiarabu.
Ana mtoto wa Kiarabu.
Juma Lokole.
Bali Juma Lokole ni muongo yule.
Sio kumwamini.
Atakuja apigwe.
Atakuja apigwe, atakuja, unajua Juma Lokole sio kumwamini, kumpa credit sio kwamba Juma Lokole kaongea.
Ana mtoto wa Kiarabu. Sasa mtoto wa Kiarabu ndo ANERLISA.
Asi ANERLISA tena.
Leo ANERLISA anaonekana kabisa yuko nyumbani.
Watu wana furaha.
Anachukua video.
Wanafurahi kabisa, yani kama familia.
Wako na alafu anacheka. Yaani mwenyewe anacheka.
Alafu sio kwamba labda hiyo video unaweza kusema ni ya zamani, kaiposti ANERLISA leo.
Alafu sasa alivyo nanili mbabaishaji eti akaifuta. Wakati wa juzi wa mambo tunayo.
Washa zamani sana. Sisi ni zaidi ya FBI. Yaani ni international spy. Yaani ni wapelelezi wa kimataifa. Sasa wewe tujua kwamba hivi hawa wameshaachana. Hawa hawapo wote. Huyu hapo mwenzake mpaka amua kubadili dini na ndoa. Juzi kati tumeona mapicha picha wamefunga na wafungishwa na padri. Alafu leo tena tunamwona sasa huyu hapa kabadili dini akaenda kwenye Uislamu. Na watu wakampongeza, akina Juma Lokole, akina Diamond Platnumz, akina Shetta Sherere Sherere, wanani wengi wengi wao walimpongeza BenPol kwamba kwa kubadili dini na kuwa Muislamu. Kasilimu manake. Sasa leo tena tutakuja kumuona je na mwanamke kasilimu kwenda kwenye Uislamu, kwa sababu anasema kwamba mwanamke hana dini, mwanaume ndo mwenye dini kwa Uislamu.
Lakini hana nani, hajavaa hijabu.
Hajavaa hijabu, si ndio hapo sasa ndugu yangu?
Maana bado ni Mkristo.
Bado tupo njia panda, hatujui ndugu yangu, je ni movie?
Na je, wewe kufunga tu ndoa siku mbili, mwezi mmoja, hata wiki haijaisha, mwanaume umbadilishe dini? Haiwezekani bwana.
Ndugu yangu, mazito ya dunia ni mengi ndugu yangu.
Haiwezekani bwana. Wengi wanasema ni wimbo mpya. Sasa wimbo mpya mpaka kwenye imani.
Mpaka imani, alafu mpaka una sign kabisa na ile cheti ile kabisa kwamba kabadili jina kabisa nini kwenye wimbo na sasa hapana, hapo alikuwa ni serious kabadili, lakini sasa hatujui nini kinachoendelea.
Mungu. Mungu kweli. Unamtanguliza Mungu kwenye mambo ya kijinga.
Au ANERLISA amemkumbuka BENPAUL lakini hawapo wote.
Sasa hii video aipostije sasa?
Yaani maana si hiyo ni video ambayo alishawahi alikuwa nayo, kama kumkumbuka kaiposti video za nyuma. Huenda ni hivyo au wapo wote mpaka sasa hivi.
Unajua nini? ANERLISA ameanza kwanza kwa kuposti video ambayo yuko peke yake.
Peke yake.
Kwenye eneo lile lile, vazi yale yale.
Yale yale.
Baadaye akaposti tena video ambapo amevaa vile vile eneo lile lile yuko na BENPAUL.
Yuko na
Manake ni leo. Kama angekuwa amemiss, manake ile picha ya kwanza ambayo alianza yani kwa sababu inaonekana hapo ni video moja.
Alianza kuposti.
Ni video moja ambayo ni ndefu, ambayo ni ndefu.
Yaani BENPAUL alikuwa mbali.
Yaani ni video moja ambayo ni ndefu. Kwa ameanza kwanza kwa kujichukua mwenyewe alafu akamsogezea ile kamera nani?
Ya kwanza yuko peke yake. Baadaye akamsogezea na yeye mhusika.
Na BENPAUL. Kwa maana yake ameanza kwa kuposti kwanza kile kipande ambapo yuko peke yake, akaposti na kipande ambacho yuko na BENPAUL.
Sawa sawa.
Kwa maana yake yuko na BENPAUL. BENPAUL hawezi kumwacha yule binti, atakula wapi?
Ndugu yangu, lakini kabla hajawa naye sasa alikuwa anakula. Hatujui ni nini, lakini
Watu ndo wanasema hivyo kwamba yule binti ni tajiri.
ni siri ya urembo, ni siri ya ndani kwamba BENPAUL anapata maini gani kwa yule mdada, BENPAUL anapata vitu gani, madini gani. Unajua ndio maana watu walikuwa wanasema siku zote kwamba Hamisa move on, tukasema mnajua alichopewa na Diamond, mnamwambia move on, mnajua maagano aliyoweka yeye na Simba, mnamwambia tu move on, kumbe yeye anaishi kwa sababu ya Simba. Unaona? Mnamwambia Hamisa move on, na BENPAUL mnamwambia BENPAUL si ni nini imekuwa, mnajua BENPAUL na walikutana wapi, mnajua maagano ambayo ameyaweka. Kwa mambo ni mazito kikweli. Kwa haya mambo ya mahusiano ndio ndugu yangu tuyaache. Tusiwe tunaingilia, tusiingie kwa ndani zaidi, maana tutakuja tuumbuke bure. Wameachana kesho wapote. Wameachana sasa. Sasa hivi tumedhibitisha kabisa wameachana, maana tumeona vitu, tumeona hadi wamepigana, kila mtu amechana, kila kitu amechana hadi nguo, wameachana. Kesho naona wamebeba mtoto mimba. Mimba amebeba, wanaenda kliniki yote, mke na mume. Aibu kwetu ndugu yangu. Kwa inabidi sasa hivi tunapotoa taarifa ya kina hawa watu ambao waaminiki aminiki kama kina BENPAUL, vigeugeu. Inabidi kidogo tuwe makini. So, tunasema jamani, hatuelewi kinachoendelea tena. Tuliwaambia kwamba kipindi kilichopita kwamba wameachana, lakini leo usifunge ukurasa kwamba wameachana.
Tusio tunafunga ukurasa.
Kwa hiyo leo walituambia, tuliona kama vile wameachana na picha zikasambaa mtandaoni. Sasa leo tumewathibitisha wapo wote wanakula msosi. Kama leo wametumbua ndugu yangu hapa, tuna neno kwa kweli. Kwa BENPAUL na ANERLISA hawajaachana, bado maisha yanaendelea na kuna maisha mengine baada ya ndoa. Kwa hiyo wanakula burudani. Huyu hapa anaitwa Beka sasa hivi, na ANERLISA huenda atabadilisha jina, atakuwa anaitwa Tata Amina. Au hiyo ANERLISA hilo hilo, maana inataka kufanana na Kiislamu. Pigo hiyo ANERLISA hivyo hivyo, maisha yanaendelea.
Aisee, ni hatari.
Sana ndio hivyo. Changamoto mastaa wetu hawa tutafanyeje?
Tanzania yetu hii.
Tunabidi tukubaliane nao hivyo hivyo. Ni watu wa kufanya kitu asivi Tanzania, kama wewe ni star, mpaka kiki kwanza, kuchukua tension ya mashabiki, wateke kwanza kihisia, kiakili na kimoyo. Je, wanakuja? Alafu ndio unachia kile kitu. Lakini asivyo kifanya hivi tu kibubububu. Anayeweza tu kufanya labda ni Diamond, tunamuonaga sometimes anaweza kapost tu kitu chochote kibubububu na kikatembea, kwa sababu yeye kidogo ana followers wengi. Lakini wasanii wengine bado kidogo hawana upepo mkubwa kiasi kile.
Kwa kufanya vitu kibububu. Kwa mtu anajitungua kikweli yani.
Kibubububu lazima hadi kiki kwanza, kiki ambayo kiasi kwamba kama unakufa hata mara 8 kama kina Mr Nice sisi kina nani, unakufa kama unaamua kufa kama ile watu walie, alafu unakuja unachia ngoma. Sasa sema amekufa huyu, mbona katoa ngoma tena mpya? Watu tuangalie, labda ilikuwa ni ngoma labda kama alikuwa ameitunga maskini, kumbe ni yupo hai.
Marehemu katoa ngoma jamani.
Ustani kazi bongo bongo. Bongo bongo longo longo shazi.
Wanakula kwa jasho. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.